Hello, asante kwa kuwa pamoja nasi. Karibu tena kwenye GSP Swahili. Hii ni hadithi ya kusisimua, ya huzuni na yenye upendo usiofutika inayoitwa A Millionaire's First Love. Upo pamoja nami Mary Frenki, na leo tunaingia kwenye maisha ya kijana tajiri mwenye kiburi anayejulikana kwa jina la Kang Jae-kyung. Kang Jae-kyung alikuwa akiishi na babu yake baada ya wazazi wake kufariki. Kang Jae-kyung alikuwa akijulikana sana kupitia kiburi chake na alikuwa anaishi maisha ya starehe. Kwa kuwa yeye ni kijana tajiri anayemiliki magari ya kifahari, anafurahia sana maisha ya anasa na anahisi kuwa pesa zinaweza kununua kila kitu. Siku chache kabla ya kutimiza miaka 18, anapata mshtuko mkubwa ya kwamba ili aweze kurithi mali zote za babu yake, anahitaji kuhamia kijijini kwenye shule mpya huko Gangwon na kuhitimu katika shule hiyo. Na kinyume na hapo mali zote zitafungiwa kuanzia penthouse, nyumba ya kifahari hadi kadi za benki. Hivyo hana budi, anajiandaa kuelekea kwenye maisha ya kijijini ambayo hayaendani kabisa na anasa alizozizoea. Akiwa kijijini anakutana na binti wa miaka 19 anayeitwa Choi Yun-hwan ambaye walikutana naye kwa bahati mbaya tu huko Seoul.
여긴 너무 비싸서 못.
Mwanzo wao ulikuwa sio mzuri. Jang Kyung anaonyesha kijana mwenye kiburi na asiyejali katika kila mtu, lakini Yun-hwan anaona kwamba bado angeweza kumbadilisha. Anaamua kujaribu kumsaidia kuona maana ya kweli ya maisha, jambo ambalo linawafanya wakaribiane kidogo kidogo. Na kupitia projekti za shule za matukio mengine, Jang Kyung anajikuta akionyesha huruma na unyenyekevu. Lakini ghafla anagundua kuwa Hyun Hwan ana ugonjwa mbaya na hana muda mrefu wa kuishi. Hali hii inamgusa sana, na kwa moyo wa upendo anajitolea kumfanya awe na furaha kwa muda uliobaki. Hata anamwambia wakili wake kwamba yupo tayari kutoa urithi wake ili kumnunulia kitu cha thamani kama alivyotamani. Wakiwa kwenye mazoezi ya tamthilia ya shule, Jang Kyung anakumbuka tukio la utotoni alipoishi kwenye kituo cha watoto yatima huko Gangwon. Alikutana na msichana mdogo ambaye baadaye anagundua kuwa ni Yunhwan na alimwahidi kuwa atarudi baada ya siku 10 baadaye. Lakini kutokana na ajali mbaya iliyochukua maisha ya wazazi wake siku hiyo hiyo, alisahau ahadi hiyo na anamwambia Yunhwan kwamba sasa anakumbuka, na wanabadilishana busu la kwanza. Hii ni ishara ya upendo wao. Na katika onyesho lao la mwisho, Jang Kyung anafanya mpango wa kubadilisha nafasi ili aweze kuwa naye karibu. Anamvalisha soksi alizomnunulia awali na wanadensi kwa furaha. Lakini ghafla Hyunwani anahisi maumivu na kuamua kwenda kupumzika, jambo ambalo lilimfanya Jang Kyung kuwa na wasiwasi. Licha na hayo, anarudi na kumalizia onyesho kwa mafanikio huku mama yake akimwona kwa mara ya mwisho. Baada ya onyesho wanakaa kwenye bembea, Yunwani akimwambia nakupenda, kabla ya kulala akiomba aamshe baada ya dakika 3, lakini huu ulikuwa usingizi wa milele. Siku ya mahafali yao, tuzo ya urafiki Inatolewa kwa Hyunwani, lakini kiti chake kinabaki na shahada la maua meupe, ishara kuwa ameondoka. Jang Kyung anabeba maua yale na kutoka nje huku moyo ukiwa mzito. Wakili wa babu yake anamjia na kumwambia kuwa sasa urithi wote ni wake, lakini kwa kuwa hana tena furaha, anaamua kumwenzi Yunhwan kwa kujenga nyumba yenye madirisha mengi. Hii ilikuwa A Millionaire's First Love, hadithi inayofundisha kwamba pesa na mali haviwezi kununua upendo wa kweli wala kuokoa yale yaliyo na thamani zaidi maishani. Tafadhali kama umeipenda usisahau kutazama zaidi GSP Swahili Movie kwa simulizi zaidi zinazogusa moyo. Asanteni.